Tukio la wizi wa fedha takriban milioni 70 lilitokea baada ya gari kuvunjwa wakati mmiliki wake alikuwa kanisani Shalom akihudhuria ibada. Baada ya tukio hilo, mwenyekiti wa mtaa Bwana Sharif amefafanua kwa undani kuhusu kilichotokea. Hii ni News Update Media.
Kwa uchache tu, ile tukio umeliona likoje?
Mimi sikulishuhudia, nimekuja kuelezwa, lakini baada ya kuangalia ile clip ya video nimeona wizi uliotokea pale, sababu kipindi cha nyuma tulishauriana sana na watu wa Shalom kwamba waweke CCTV pale, sababu wizi umezidi. Mbali na uwizi, pia kuna watu wanaofanyia mapenzi nje pale. Kwa hiyo nilikaa nao tukashauriana, ndio wakaweka hiyo kamera iliyopelekea leo kuonyesha hiyo clip iliyorushwa.
Tusimulie kidogo ile clip inaonekanaje na nini kwa mtu ambaye ni mara ya kwanza kuona taarifa hii.
Kimtazamo tu inaonekana wale watu wametokea naye mbali, huyo mhusika alioibiwa hela pale. Ni kwamba baada ya yule bwana kupaki gari alivyoingia kanisani, wao ndio wakatekeleza uhalifu wao, lakini hawakuja kwa bahati mbaya, ni watu wamemfuatilia kwa mbali sana.
Na hili tukio kwa namna moja ama nyingine, hii barabara usalama wake ukoje eneo hili la kanisa?
Hili ni tukio la kwanza limetokea la namna hii. Hakuna tukio la uwizi wa namna hii lilitokea tena, isipokuwa kuna uwizi ambao umezuka mpya wa sasa hivi. Ukigongewa kwenye kioo cha gari, mtu ukifungua kioo tu unapigwa spray za macho. Kwa hiyo uwizi umekithiri, yaani wamerudi upya kwa staili nyingine. Lakini kwa uwizi wa leo hawa jamaa inaonekana wamemfuata huyu bwana kutoka mbali sana. Sio mtu ambaye, yaani hawakuja kwa kubahatisha. Wanaonekana ni watu wamekuja wakijua wanakuja kufanya nini.
Gari baada ya kuvunjwa wameondoka na vitu gani?
Wameondoka na pesa, hawakuondoka na chochote zaidi ya pesa.
Shilingi ngapi?
milioni 70 inavyosemekana.
Na hiyo milioni 70 mhusika alizungumza, alikuwa ameenda nayo kama sadaka au?
Hapana. Ni biashara alifanya huko, na sijajua ni biashara gani, lakini alikuwa amewahi hapo kwenye maombi na muda ulikuwa umeenda, kwa hiyo alisema awahi kwanza, labda nafikiri baadaye ndio aende akazipeleke benki.
Kupitia ile video ni rahisi kuwajua wahalifu.
Rahisi sana, sababu plate number inasomeka, wahalifu wanaonekana kabisa.
Ukisikia mtu anasema kwamba ni vigumu, uchunguzi unaendelea, unajisikiaje?
Sasa hiyo ni kazi ya polisi. Unajua, kwa mimi kama mwenyekiti wa mtaa na kamanda wa polisi, unaona kwenye vyombo vya habari pia ameonekana akisema kwamba uchunguzi unaendelea. Sasa
We kama mwenyekiti wa eneo, jitihada zako ni zipi sasa?
ni kuendelea kudhibiti.
Umeshirikishwa kwenye uchunguzi? Umehusishwa kwenye huo uchunguzi, mwenyekiti?
Hapana, hapana,
Sasa inakuwaje?
Na polisi labda amekuja kwa ajili ya upelelezi eneo la tukio.
hawajafika bado kwangu, labda huenda wakaja baadaye.
Na juhudi za ulinzi na usalama zinazofanyika katika huu mtaa, unaona zina tija au zinazaa matunda, yani zipo ama
Sana sana, kwa asilimia nyingi sana, kwa asilimia nyingi sana.
mnafanyaje ulinzi?
Tuna polisi jamii ambao ni sungusungu, kuna polisi mtaa, kuna polisi kata, wote wanakuwa wako usiku kazini.
Na watu walikuja kutambua wakati gani kwamba kuna gari imevunjwa na fedha zimeibiwa?
Nafikiri ni mtu aliyokuwa ndani kule kwenye sehemu ya kamera ndio aliona ile. Kwa hiyo watu walipotoka walikuta tukio limeshafanyika.
Kwa mwenye gari alipewa taarifa au alifika tu akakuta kumeshavunjwa?
Alipewa taarifa akiwa kwenye ibada ndani kwamba kuna tukio linaendelea nje,
Alipata mshtuko wote uliopelekea afya yake kudhoofika?
CCTV zina
na inaonekana ni mtu mwenye nazo.
tusaidie kidogo. Unashauri gani kwa watu ambao wanaishi maeneo ya katikati ya mji hapa kuweka CCTV na vitu kama, kwa sababu isingekuwa CCTV hapa tusingefahamu.
Kwa hali ya kimaisha sasa hivi na ugumu wa maisha ulivyo, ni muhimu kwa kila mwananchi, kama kuna uwezekano, kuweka hata kamera ndogo ambayo itawabaini hao. Na pia serikali tusaidie, kwa sababu ulikuwa kuna mpango tulizungumza kwenye kamati ya maendeleo, kuna mpango wa kuweka taa za barabarani. Nafikiri sio Kaloleni tu, ni jiji zima la Arusha. Kwa hiyo zitakapowekwa taa, kila baada ya nguzo kama tano kutakuwa kuna CCTV kamera.
Hiyo itasaidia kubaini sio wahalifu yani waizi peke yao, hata watu wenye kuchafua mazingira, hata wazururaji hao wa usiku ambao hawana shughuli, kazi yao ni kukaba watu.
Mwenyekiti, la kwangu la mwisho, pikipiki zilizotolewa na mkuu wa mkoa Makonda, unashauri zitumikaje kwenye doria? Maana hili tukio limetokea na kamera zinaonyesha masaa mengi na hakuna pikipiki wala doria yoyote iliyopita polisi.
Pikipiki zilizotolewa kwa polisi hizo sasa wanazipangilia wenyewe polisi.
Unashaurije? Washauri sasa wazifanyaje ili ziimarishe ulinzi?
Mimi ningeshauri ziwe zinapita usiku, tuwe tunapata mawasiliano, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa kila doria inayoingia napigiwa simu kwamba bwana, sisi tupo, likitokea lolote lile kwa mawasiliano sisi ndio tupo eneo lako.
Siku hizi huoni.
Sioni, lakini kwa kuwa naye polisi mtaa sipati tatizo kubwa sana la kuwasiliana na Central wala wapi.